Unajua ule mtaa mimi leo nilikuwa siuelewi rafiki yangu, lakini yule mbwa sijui katokea wapi.
Kuna uchawi, unaona? Hata sigara iwake hapa. Kuna misuko gani ndio?
Yaani yule jamaa sijui katokea wapi rafiki yangu. Yaani kajaa mwenyewe yule mbwa yani. Kapigwa ngii katulia. Nini sasa?
Yaani nafurahi ile show uliyompa, na mchezo baba.
Mimi nimekuja pale kwa nampiga makelele naona anakuletea nani meusi nikaona sio kweli.
Wewe kaletea fuku, sio mchezo, mmeogopa kwanza alivyoniambia kapigana mpaka na Jet Li. Hata kama wewe.
Mpiganaji yuko wapi? Sikiliza mwanangu. Yaani unajua
Pasha kwanza.
kazi mwanangu ndo ziko hivyo. Sawa eh? Kazi ndo ziko hivyo, yaani mdogo mdogo. Wewe mkia pweza vipi? Mbona umeingia ingia tu hapo ueleweki, inakuwaje?
Hapo hivyo anapojitafuna ndo anaponiumiza mimi mbavu. Umeona?
Vipi hapo soa niangalie na mkanzi wako. Domo kaa chuchunge.
Ni vijana, ninawauliza kwa nini mmemkaba mpangaji wangu?
Sasa mpangaji wako si natuhusu nini? Si tumechawisha mambo yetu tu safi. Alafu kwanza hapo wenyewe unarusha stimu. Hem, cheza kwanza.
Ninawauliza tena, kwa nini mmemkaba mpangaji wangu?
Sikia babu. Unarusha stimu.
Kwani anatakaje?
Mnajiona nyinyi vidume?
Cheza kabla sijabadilika.
Mnajiona nyinyi vidume?
Mimi ni kidume, huu ni kijike.
Vipi mshikaji? Takuleta ngwade hapa.
Oa, sikia. Subiri, hizi subiri. Oa, chukua time. Chukua time kwa nitakufanya kitu hapa ambacho utashindwa kujisahau na mkanzi wako. Si baba yako ndo akakugea babu yako. Oa, tembea mwanangu. Sikia. Cheza kabla sijabadilisha maamuzi. Yaani mpira dakika 90, mimi dakika yangu hii moja. Cheza.
Maamuzi mabaya
Namaanisha yani.
kumaanisha.
Oa, pigo za wapi sasa hizo wapi hizo pigo?
Kaa chini.
So.
Ninasema kaa chini. Sikiliza nikwambie. Mimi ninaweza kumaanisha zaidi yako.
Eh?
Nina uwezo wa kukugeuza hivi mara 10.
Sasa mambo wapi? Kwani mpangaji wako kitu gani bwana? Unajua wewe ndo mwamba sawa. Mrudishe basi rafiki yangu, mrudishe. Mimi nakuogopa unajua wewe. Wewe noma jemedari.
Si unajifanya wewe kidume?
Mimi sio kidume wala nini. Mimi mshikaji tu. Ndio.
Sikilizeni nyinyi. Nahitaji mumtafute yule bwana mkamuombe msamaha. Na muhakikishe kila kitu mlichomchukulia mnamrudishia.
Haina shida.
Na msije nyumbani kwangu, nitawafanyia kitu kibaya.
Halina shida yule bwana mkubwa. Halina shida.
Unajua nimeona namba ngeni. Ila ile simu yangu bwana imeibiwa. Wanafanya mpango leo kesho ni renew line. Mungu wangu. Ngoja nikwambie. Sikiza. Mimi sitaki kugombana. Kama hii simu hapa chukua nyingine. Chukua tu hii simu.
Kaka Blaza, ilo hapo tambo lako wewe zuia, au sio? Afu unajua nilikuwa nakutafuta siku mbili hizi hapa nikawa sikuone yani. Yaani wewe jembe afu wewe noma na kukubali kinoma noma.
Mimi kweli nilikuwa bondia zamani, lakini sasa hivi kuna vijana wapya.
Na bonge la jemedari ni nyumbani kwenu.
Jemedari.
Hii ndio tambo lako hili.
Sasa
Chukua.
ushamaliza kuitumia. Maana ile ngumi ulionipiga juzi kama treni vile imegongwa na treni.
Mimi nishamaliza kabisa ndio maana nimekuletea, yani maana nimekutafuta siku hizi. Sijakuona.
Ushamaliza?
Nimekuletea.
Haya, nashukuru.
Subiri, subiri. Afu hesabu na hii hapa. Ile ngumi ya flash tu. Hebu hesabu na hii si imetimia. Na hizi hapa. Unajua Ulikuwa umelewa sana. Kwa sasa sisi tukajitolea tu kwa moyo mkunjufu kukusaidia kuhifadhia.
Mfanye ambalo.
Sababu vijana wengine wangekukaba bure wakaikosa.
Nashukuru.
Sema nyumbani kwenu mnakaa na bonge la jemedali yani.
Ah, jemedari.
Ila kama tutakuwa tumekukosea, naomba utusamee tu mimi na mwanangu sana, kwa sababu nia yetu haikuwa mbaya.
Ah, nimewasamehe, sina hata shida na nyinyi.
Au sio? Ila nitaka nikupige kibomu hapo nipe hata dusko. Ila jemedali yenu atanifuata. Mistaki.
Huyu jemedari anamzungumzia nani? Au unanizungumzia mimi mwenyewe kwa uongo? Unajua wakati mwingine kuwa na mikwala na maneno kwa sababu lakini mimi ndo jemedari. Kwa sababu rekodi yangu bado haijavunjwa ya kupigwa. Kwa hiyo wao wenyewe utakuwa wananiogopa, acha kupata taarifa. Ishi kwa mapambano, ishi kwa umaarufu, ishi kwa ujanja. Mhudumu, ongeza glass. Mhudumu, leta nyingine. Itaheshimika. Ongeza glass. Wacha nilewe tu. Jamani, si kila mtu ana ufunguo wake. Eh? Nani? Nasema hivi kila mtu anafungua, kwa nini unagonga? Vua viatu kwanza. Vua viatu vyako pale mlangoni.
Samahani.
Vua viatu.
Samahani, nilikuwa namuulizia huyu mkaka wa chumba cha mwanzo, sijui nimemkuta.
Ah, huyu mlemavu wa akili?
Mlemavu akili?
Naomba nikufundishe kitu kimoja. Kuna ulemavu wa aina mbili. Kuna ulemavu wa akili na wa viungo. Lakini sijui kama yupo au hayupo, kamwangalie tu. Ah, samani. Ili begi umeibeba nini? Wewe ni mwanafunzi au mtu mzima kama mimi?
Nashukuru sana kwanza kwa ukubali kuja hapa kwangu. Unajua kila siku wanakuona sana ni mtu ambaye unajielewa na kujitambua. Wewe ni mwanamke uko tofauti sana na wasichana hapa ambao vinasoro kuwepo. Napenda uwe wangu. Nimependezewa sana na wewe.
Na unoringi.
Jamani, mimi Norini mimi wa nini? Mimi Norini kwa namtuma kwako aje kukupa wewe maagizo yangu. Kwani kufikishiage maagizo yangu mimi?
Mbona aje kuniambia habari zako hata siku moja?
Basi jamani, hizo ni figisu zake tu. Lakini kiukweli kabisa mimi moyo wangu wote nimeelekeza kwako. Na Norini ni mtu ambaye binafsi unamwambia kila siku anifanyie maarifa kwako. Nikamwambia Nori na Mori. Tambua wazi kabisa kwa Nori mimi nampenda sana Mori ambaye ni wewe.
Tash.
Kweli mama yangu nakwambia kabisa. Tuseme wewe nakupenda sana. Mori. Fahamu wazi kabisa kwa sitokuumiza. Na mimi naomba usiniumize.
Wewe ndio msichana wa kipekee sana, umeuteka sana moyo wangu. Nipo kwenye kiza kinene, wewe ndio mwanga Maureen.
Kwa hiyo kweli hujatoka na Noreen?
Wa nini mimi Maureen? Mimi napenda vipotable kama wewe bwana.
Kweli Tashi sio unaniletea swaga hapa kweli?
Tubutu. Ah, jamani. Mimi kwanza sinaga mambo yale mimi yaku. Sinaga mambo yale mimi. Mimi napenda msichana kama wewe mwembamba. Msichana ambaye niseme kimodo. Hata kama ukianguka hapo naweza kukuchukua na kukubeba. Eh? Uchukua mwanamke hivi nenye nenye likija hapa kana lija winji.
Haya bwana, tutasema
Eh?
kweli.
Kweli nakupenda. Nakupenda sana.
Lakini hata mimi nilikuwa nakupenda, mimi mwenyewe nakupenda sana.
Busu hapa kama kweli. Toba jamani.